Dhambi na namna inavyofanya kazi. Usipoifahamu dhambi na namna inavyofanya kazi, basi dhambi itakushinda. Dhambi itakushinda. Lakini lengo la Mungu ni kwamba dhambi isitushinde, tuishi katika maisha matakatifu. Sasa tuliona jana kwamba dhambi ni mfumo. Tukaona kwamba dhambi ni mfumo. Tumesema dhambi ni zaidi ya haya matendo unayoyaona kwamba sijui kazini, kaiba, kapiga. Dhambi ni mfumo, kwa maana ya kwamba kuna mfumo wa sheria ya dhambi. Na nilikwambia kwamba sifa moja ya sheria ni kukutawala. Sisi wote hapa Tanzania tunatawaliwa kwa sheria. Sheria ndio inakutawala, inakufanya utimize yale ambayo sheria inataka. Kwa hiyo dhambi ni mfumo, kwa maana ya kwamba kuna sheria ya dhambi inayotutawala, inayotutaka sisi tutekeleze matakwa yake. Ndio maana tukaona kwamba huu mfumo uko kwenye akili zetu, uko kwenye fahamu zetu, uko kwenye sijui nafsi, uko mpaka kwenye viungo, mpaka kwenye viungo. Ndio maana nikakwambia kwamba viungo vinasukumwa kufanya kitu ambacho sheria ya dhambi inataka. Na ndio maana ukiangalia watu wanavyovaa, unaona mfumo wa dhambi unavyofanya kazi, kwamba ukiangalia ukupeleke mahali fulani. Ukichukulia teknolojia ina mambo mazuri, lakini na yenyewe ni mfumo wa dhambi umeingia huko, kwamba ukiingia huko unaweza ukapata mambo ambayo yatakulead, yatakuguide, yatakuongoza kwenye, yatakuelekeza kwenye dhambi. Ukienda kwenye filamu utapata mambo mazuri, lakini lazima upate na mambo ambayo yatakuongoza kwenye nini? Yatakuongoza kwenye dhambi. Ukija kwenye maneno ya watu yako mazuri, lakini yako maneno ambayo yatakuongoza kwenye dhambi. Kwa hiyo ukija kwenye elimu za kidunia yako mambo mazuri, lakini yako mambo ambayo yatakuongoza kwenye dhambi. Kwa hiyo dhambi ni mfumo, ni mfumo. Na tukasema kwamba kosa lolote ambalo mtu amehukumiwa kisheria haliwezi kufutwa isipokuwa kwa kutumia sheria. Huwezi kumtoa mwizi aliyehukumiwa akahukumiwa akawekwa jela miaka 20 ukamtoa bila sheria. Hapana. Kwa sababu amehukumiwa yale makosa kwa sheria, kumtoa kwake lazima sheria ihusike. Kwa hiyo na sisi kwa sababu tumeuzwa chini ya dhambi kisheria, na kuna mfumo unaotutawala kisheria, tuliuzwa kule kwa sheria, lazima iwepo sheria ya kututoa kwenye huo mfumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa hilo Mungu akinipa nafasi naweza nikalizungumza kesho. Lakini leo nataka niende na hatua nyingine, jinsi ambavyo dhambi inavyofanya kazi. Dhambi inapoingia mahali, dhambi inapoingia mahali, ilipoingia ulimwenguni, iingie kwenye ndoa yako, sijui iingie wapi, inapoingia mahali, kitu cha kwanza inachofanya ni kutengeneza uadui na Mungu. Yaani hiyo, yani ndio mfumo wa dhambi unavyofanya kazi. Ilivyokuja tu kupitia mtu mmoja, kitu cha kwanza kilichotengeneza dhambi ni kutengeneza uadui. Ukisoma uadui na Mungu, ukisoma kwenye Warumi sura ile ya 8 na mstari ule wa 7, anasema hivi: kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Na jana tuliona kwamba kwenye kila lililo jema sheria ya dhambi imesukuma na baya hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Kwenye kila jema unalotaka kutenda, yani unapotaka kutenda jema, kumpenda mkeo, kuna baya limesukumwa hapo hapo kwamba umpende pia mke wa mtu mwingine au usimpende mkeo. Kwenye jema ulilonalo la kutaka kumtii mmeo, kuna baya limesogezwa hapo hapo na mfumo wa dhambi kwamba kwani unajihangaisha nini? Kumtii maana yake nini? Wewe kamtii mtu mwingine, achana na huyu. Kwa hiyo hali ya kutokutii inafanya nini? Inasogezwa hapo. Ndio maana Paulo anasema lile jema nitakalo kulitenda silitendi, lile baya nisilotaka ndio nalitenda, kwa sababu mfumo wa dhambi umewekwa kumpinga Mungu, kuwa adui na Mungu. Kwa hiyo itahakikisha kila jema unaotaka kulifanya, unataka kuja kanisani, ni jema hilo, lakini inakuwekea kitu kingine kwamba leo Bwana kuna hiki, usiende. Kwa sababu yenyewe kazi yake ni kumpinga Mungu na mambo yake. Kumpinga Mungu na mambo yake. Na itakupa sababu nzuri kweli kweli, utaona kwamba kweli leo sina haja ya kwenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema nia ya mwili ni uadui na Mungu. Kwa sababu haiwezi kutii. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia kwenye Wakolosai, angalia kwenye Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 20 mpaka wa 21. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka wa 21. Anasema, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza, naomba uangalie maneno, mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa. Mungu alijua kwamba dhambi ilipokuja tu, kitu cha kwanza ilichotengeneza ni uadui kati yetu sisi na Mungu. Kwa hiyo ule uadui ukawekwa kwenye nia zetu. Chochote tunachokikusudia, tunachonia, kinakuwa ni adui na Mungu. Hatutendi kile Mungu anachotaka. Kila kilicho cha Mungu kwetu tunaona ni kibaya. Tunaona hatuwezi kutenda, tunatenda tofauti. Ule uadui ule ndio ulikuwa unatusumbua tusitende mapenzi ya Mungu. Na ndio maana watu ambao hawajaokoka mpaka leo unaweza ukamwambia kuja kanisani kwake ni shida, kwa sababu kuna uadui kati yake yeye na Mungu. Ukitaka umsikizishe neno la Mungu haiwezekani. Yeye ni afadhali asikilize Bongo Flava au aangalie mamovie, lakini sio neno la Mungu, kwa sababu kuna uadui. Kukaa na mke mmoja hawezi, lazima atafute mwingine, kwa sababu kuna uadui kati yake yeye na Mungu. Kutii sheria ya Mungu hawezi, kwa sababu kuna uadui. Sasa Yesu alipokuja, anasema alipokufa pale msalabani, kazi yake ile ya kwanza ilikuwa kuondoa dhambi, alafu na kushughulikia uadui uliopo kati yetu na Mungu. Akatupatanisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akatupatanisha, manake akaondoa ule uadui. Na wewe angalia, angalia. Yaani dhambi ikiingia kwenye familia, kwenye ndoa, kitu cha kwanza inacholeta ni uadui kati ya mke na mume. Dhambi ikiingia kanisani, kitu cha kwanza inacholeta ni uadui. Watu hawapendani tena, wanachukiana. Dhambi ikiingia kati ya wewe na jirani yako, kitu cha kwanza inacholeta ni uadui.
Dhambi ikiingia kati ya watoto wa mama mdogo na mama mkubwa, kitu kinachowekwa pale ni uadui. Dhambi ikiingia ofisini kwenu kati ya bosi wako na wewe na wengine, kitu kinachotengeneza pale ni uadui. Kwa hiyo uadui hauwezi ukatoweka mpaka kwanza dhambi imefanya nini? Dhambi imeondoka. Hiyo ndio mfumo ambao dhambi unafanya kazi, kwamba ikiwepo dhambi lazima utengenezwe uadui. Uadui hauwezi ukaondoka isipokuwa dhambi imeshughulikiwa. Ndio maana Yesu alipokuja ili kuondoa uadui kati yetu sisi na Mungu, alianza kushughulikia dhambi, akatupatanisha ili nia zetu siku zote ziwe kumpendeza Mungu. Yaani ukikaa unasikia kwamba umpendeze Mungu kwenye ndoa yako, ukikaa unasikia kumpendeza Mungu kwenye ujana wako, ukikaa unasikia kumpendeza Mungu kwenye umama wako, unasikia kuomba, unasikia kusoma neno, kwa sababu tumepatanishwa. Tumepatanishwa. Tusingepatanishwa, nia zetu zinakuwa ni adui. Ukiambiwa soma neno la Mungu unaona hapana, ni afadhali uangalie filamu, kwa sababu nia zimefanya nini? Hazijapatana, kuna uadui. Ndio maana mambo haya ni very practical. Mimi nikitofautiana tu na mke wangu, kitu cha kwanza ninapokwenda kwenye maombi namwambia Mungu, ninavunja uadui ambao umewekwa katikati yetu, au adui anaanza kuujenga kati ya mimi na mke wangu. Ninauondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Najipatanisha mimi na mke wangu kama vile damu ya Yesu ilivyonipatanisha mimi na Mungu wewe, ikaondoa ule uadui. Kama damu iliweza kuondoa uadui uliokuwepo kati yangu mimi na Mungu, nikaweza kupatana na Mungu, damu ya Yesu ina uwezo wa kuondoa uadui ulioko kati yangu mimi na mke wangu. Damu ya Yesu inaweza kuondoa uadui ulioko kati yangu mimi na mdogo wangu, kati yangu mimi na jirani yangu. Ni swala la sisi kuweka kwenye matendo, ni swala la sisi kujua kutumia hizi principle. Lakini ugomvi umetokea, dhambi imetokea, alafu hujui cha kufanya, mnabaki tu mnapigizana makelele. Nawaambia huo uadui utaendelea kupanuka namna hii, utaendelea kupanuka namna hii, kwa sababu dawa ya dhambi ni damu ya Yesu Kristo, ndiyo inayoweza kuondoa dhambi ikaharibu huo uadui ili muweze kupatana. Nani anashughulikia hiyo swala? Wewe mwenyewe. Mungu anakupa ufahamu leo. Kwenye kila ugomvi utakaotokea kwako na mtu mwingine, kitu cha kwanza ni kujua kwamba huu ugomvi ni kwa sababu dhambi imeingia. Na kwa sababu dhambi imeingia, dhambi imetutengenezea uadui. Nifanye nini niweze kuondoa uadui? Unajua kuna kitu kinaitwa damu ya Yesu ambacho kinaweza kuondoa dhambi. Damu ya Yesu inaleta msamaha pale. Msamaha ukishuka, dhambi inaondoka. Dhambi ikiondoka, uadui unashughulikiwa. Kwa hiyo kazi yako ni kumwambia Bwana, katika jina la Yesu, nimetangaza msamaha kwa mke wangu, nimetangaza msamaha kwa mme wangu, nimetangaza msamaha kwa jirani yangu. Ninashughulikia sasa kwa damu ya Yesu uadui ambao ulikuwa umetutenga. Tumerushiana maneno mazito, hayo maneno yamezidi kutengeneza uadui. E Bwana, katika jina la Yesu ninavunja kiambaza cha chuki kinachotutenga. Kwenye ulimwengu wa mwili unaweza usione sana, lakini kwenye ulimwengu wa roho kipo. Na hata kwenye ulimwengu wa mwili unaona kwamba mlikuwa mnatazamana, sasa hamtazamani tena. Mlikuwa mnaongea, sasa hamuongei tena. Kwa nini? Uadui umetengenezwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi wa Kristo, yani tuna raha sana kwa sababu tumepewa mbinu zote. Kama damu ya Yesu iliondoa uadui kati yetu na Mungu, basi damu ya Yesu inaweza kuondoa uadui kati yangu mimi na Mkristo wangu. Ndiye Bwana, nimetofautiana na mchungaji wangu, naona kuna uadui ambao adui anaujenga, ninaubomoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nia yako sasa inakuwa sio tena katika uadui na jirani yako, sio tena katika uadui na mume wako. Nia yako inatengenezwa na damu ya Yesu inatengeneza na nia ya yule mwingine, alafu mnafika mahali mnapatana. Kwa mimi nimeiona hiyo practically kwenye maisha yangu na mke wangu. Tukitofautiana tu, kitu cha kwanza nakimbilia kumwambia Mungu tupatanishe kwa damu. Na usifanye mchezo. Ina nguvu. Ina nguvu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu utakuta hata kama mimi nilikuwa na hasira, nilikuwa na vitu vinaondoka.
Amina.
Kwa hiyo naanza chapter mpya. Naanza kufanya yale yanipasayo. Si unajua kwenye kila lililo jema kuna nini? Kuna lisilo jema. Kwa hiyo ukitaka kutangaza msamaha, linakuja jambo lisilo jema, kwambia acha wewe, unatangazaje msamaha? Unasamehe vipi? Umeona? Unasamehe vipi? Umeonewa sana, umedhulumiwa sana. Kila unapotaka kufanya jema na baya liko hapo hapo. Lakini kwa sababu tunajua mambo haya sasa, dhambi inavyofanya kazi, oh, ndio maana Biblia inasema sisi ni washindi katika Kristo Yesu. Tunamshukuru Mungu Baba aliyetupa kushinda katika Kristo Yesu. Tunashinda vitu gani? Ndivyo hivi vitu vya kushinda, tunashinda vitu gani? Hivi ndio vitu vya kushinda. Tunamshukuru Mungu Baba aliyetupa kushinda katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiangalia Warumi sura ya 5, Warumi sura ya 5 na ule mstari wa 10, anasema kwa maana ikiwa tulipokuwa adui, I like it. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumepokea huo upatanisho. Come on. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu, kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tumeupokea huo upatanisho. Ukiangalia Waefeso sura ya 2 mstari wa 15, Waefeso sura ya 2 mstari ule wa 15 anasema, naye akisha kuondoa ule uadui naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ndizo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Ule upatanisho ule, manake alikuwa anavunja mfumo wa dhambi, mfumo wa sheria ya dhambi alikuwa anauvunja. Naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Kwa sababu unajua sheria ilipouhika namna hii, ndiyo dhambi na yenyewe ikawa imepata nguvu. Ikawa imepata nguvu. Sasa alikuwa anauliza, tulikuwa tumesoma jana, anauliza kwamba sasa sheria ni dhambi? Sheria ni takatifu, Torati ni takatifu, lakini ili lile kosa liwe kubwa. Ndio maana kujua dhambi kunakuja kwa njia ya sheria. Kwa hiyo unakuta kwamba unataka kutenda jema, lakini kutenda huwezi kutenda kwa sababu ya mfumo wa dhambi. Yesu anakuja sasa, anaondoa ule uadui ambao ndio unakufanya wewe kutaka utake, lakini usitende lile ambalo Mungu anataka. Anakuja kuondoa hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya mambo ndugu zangu, ni matamu sana. Na ukiangalia hata kwenye maisha yako, Maisha yetu wote. Kwenye kila jema unalotaka kutenda, hapo hapo mfumo wa dhambi umekuwekea na baya. Ndio maana Mungu anamwambia Kaini, Kaini, ukitenda jema hutapata kibali. Yaani anamwambia kwamba kuna jema hili hapa, lakini mfumo wa dhambi umemnyima kabisa Kaini kuona jema. Amewekewa pale baya la kumuua ndugu yake. Na hilo ndio limepata nafasi kubwa. Bia Kaini, ona jema. Kaini haoni jema. Sasa dhambi ikishatengeneza uadui, inakufanya wewe na Mungu kuwa maadui. Ili maadui wapatane, lazima uadui uondolewe. Sisi wanadamu tunaweza kuwapatanisha maadui. Sisi wanadamu tunaweza kuwapatanisha maadui, lakini hatuwezi kuondoa uadui. Mmenielewa? Sisi wanadamu tunaweza kuwapatanisha maadui, lakini hatuwezi kuondoa uadui. Labda nikupe simple logic. Mke na mume wamegombana. Takuja tuambia haya bwana, pataneni bwana, msamehe sijui na nini na nini, hivyo na hivyo, sameheni hivyo na hivyo. Tunapatana hapa, wanaondoka hapa, wanaenda zao. Tumeweza kuwapatanisha, walikuwa hawawezi kuongozana, lakini sasa wameweza kuongozana. Walikuwa hawawezi kusema, sasa wanasemeshana. Lakini uadui ulio kwenye mioyo yao hatuna namna tunaweza tukauondoa. Hakuna. Ni Mungu peke yake katika damu ya Yesu Kristo. Ndio maana wakifika kwa mtumishi anayejielewa atawaombea, kwa sababu anajua yeye hana nguvu ya kuondoa uadui. Kama vile madaktari wanasema sisi tunatibu tu, lakini Mungu ndio anayefanya nini? Mungu ndio anaponya. Sisi hatuwezi kuponya, sisi tunatibu. Hata sisi wachungaji tunaweza kuwapatanisha watu wawili waliokosana. Watoto wasiwatoe kwenye uwepo. Unaweza kuwapatanisha watu wawili waliokosana, lakini huwezi kuondoa ule uadui. Uadui ule unaondolewa kwa njia ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana anasema akauondoa ule uadui, akatupatanisha. Na sisi tunajifurahisha katika Yesu Kristo kwa sababu kupitia yeye tumeupokea huo upatanisho. Glory be to God. Kwa sababu kupatana, unajua kupatana si ni swala tu, mnaweza hata mkaenda mkalala kitanda kimoja msema tumepatana, lakini vipi ile hali ya ndani? Umeona? Ule uadui ndani ule nani anaweza kushughulikia ule uadui? Sio mchungaji wako wala mtu mwingine yoyote. Ule uadui unashughulikiwa kwa mauti ya msalaba ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana wewe mwenyewe unaweza ukamwambia Mungu kwamba naomba uondoe uadui uliokuwa ndani yangu dhidi ya mme wangu. Naomba uondoe uadui uliokuwa ndani yangu dhidi ya mchungaji wangu. Naomba Mungu uondoe uadui uliokuwa ndani yangu ambao shetani aliutengeneza kwa sababu ya dhambi dhidi ya rafiki yangu. Naomba uondoe uadui ili utupatanishe. Kama damu ya Yesu iliweza kutupatanisha sisi na Mungu na ikaondoa uadui, damu ya Yesu inaweza kunipatanisha mimi na mke wangu na kuondoa ule uadui. This is very practical. Tumia hiyo, mtu wa Mungu. Ukristo ni practicality. Usigombane na mtu alafu ukakaa kimya ukaje kuna uadui pale. Shughulikia huo uadui kwa damu ya Yesu. Mwambie Mungu, nataka kupatana na ndugu yangu, lakini kuna uadui ambao dhambi imetengeneza. Mimi natangaza msamaha ili kuondoa dhambi. Mungu, shughulikia uadui. Maana palipo na dhambi, uadui lazima unafuata. Uadui hauwezi ukawepo mahali hakuna dhambi. Dhambi ikiingia kanisani, lazima itengeneze uadui baina ya watu. Dhambi ikiingia kwenye ndoa, lazima itengeneze uadui. Dhambi ilipoingia, ilitutengenezea uadui na Mungu aliye hai. Kwa hiyo kama dhambi imetengeneza uadui kati yetu na Mungu, maana yake dhambi inaweza ikatengeneza uadui kati ya mtu na mtu, Kama vile nilivyosema. Sasa huu uadui umegawanyika katika namna mbili. Namna ya kwanza tunasema aversion. Neno la Kiingereza linasema aversion. Yani ni strong dislike. Ni uadui ambao ni strong dislike of doing something. Ni uadui ambao unagoma kufanya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano mmegombana, nichukulie tu mke na mume. Ule uadui ule unakupa kuto kupenda kufanya mambo unayopaswa kufanya. Kama mwanaume ulikuwa uache hela, unasema siachi hela. Wakome, wakome, wajue kwamba mimi ni wa muhimu, siachi hela. Kama mwanamke ule uadui unasema sipiki chakula, waone waingie wenyewe wajue sipiki leo. Leo hapa hakuna mtu atawe, sipiki. Aversion. Uadui ule. Unajua kuna jema unalotakiwa kutenda, lakini wewe unakwepa, hutaki kufanya. Kwa sababu ya nini? Uadui. Ndio maana anasema kwenye Warumi sura ya 7, tulisoma jana, Warumi sura ya 7 mstari ule wa 21, anasema hivi: basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Nikitaka kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Nahitaji nipike chakula kwa mume wangu, lakini lililo baya linaniambia usipike, mkomeshe. Nahitaji nitoe hela ya chakula, lakini naambia huyu mwanamke mjeuri, usitoe hela. Kila lilipo zuri unalotakiwa kufanya na baya liko hapa. Mfumo wa dhambi unaleta. Kwa sababu ya nini? Uadui. Dhambi ikiingia mahali, kitu cha kwanza kinacholeta ni uadui. Na hii ndio tafsiri sasa mojawapo ya uadui, aversion, kwamba inakunyima fursa ya kufanya yale uliyotakiwa kufanya. Tena inakufunga macho kabisa. Ndio maana Mungu anamwambia Kaini, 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 tenda jema, ona jema la kutenda. Sema kwa sababu alisogezewa na mfumo wa dhambi jambo baya pale. Wakati ndugu zake Yusufu mwenzao anawaambia kitu kizuri cha ndoto aliyoota, wao walitakiwa kuona jambo jema la kufanya kwa ndugu yao, labda kumtia moyo, labda kumwambia songa mbele, lakini mfumo wa dhambi uliwapelekea hali ya kutokutenda vema, iliwapelekea jambo baya pale pale. Kwa hiyo wakashindwa kuona jambo jema la kufanya kwa ndugu yao, wakafanya lililo baya. Anajidai huyu, tutaona sasa ndoto zake zitaishia wapi. Mtu yuko kanisani anatoa vizuri, anamtumikia Mungu vizuri, badala ya wengine kuona jambo jema kwa huyu mtu, kumtia moyo, kumwambia bwana, kazi yako ni njema, linaletwa baya. Anajidai anazo sana huyu, anajidai yeye ndio kimbelembele sana huyu. Kwenye kila lililo jema unatakiwa kutenda, mfumo wa dhambi unaleta lililo baya, kwa sababu ni uadui. Dhambi inatengeneza uadui. Uadui huu ni aversion, inakunyima fursa ya kutenda lililo jema. Unakwepa kwamba sitoi sasa. Unapaswa kusema sitoi sasa, labda kwa sababu ya makwazo fulani. Dhambi imekufanya unakwepa wajibu. Dhambi inakuzuia kufanya wajibu wako kwa Mungu. Unakuzuia kufanya kile ambacho ulitakiwa kufanya, kwa sababu nia ya mwili au ya dhambi ni uadui na Mungu. Kwa hiyo kama ni uadui na Mungu, Haiwezi kukuruhusu ufanye kitu ambacho Mungu atapata sifa. Never on earth. Ndio maana jambo lolote la kimungu lina upinzani mkubwa hujawahi kuona. Lina upinzani mkubwa hujawahi kuona. Hata tu swala tu la utoaji lina upinzani hujawahi kuona. Ukishaambiwa tu kuna kutoa namna hii, umeona anakutengenezea mpango mwingine wa kando. Mpango mwingine wa kando. Yaani ni heri kutoa kwenye harusi. Yaani moyo unakuwa unaburudika. Moyo unaburudika kwenye harusi, kwenye nini? Moyo unaburudika. Moyo unaburudika, hauna shida wala usikii maumivu. Lakini njoo kwenye kitu ambacho kitampa Mungu utukufu, I'm telling you. Ni kwa mbinde. Mfumo wa dhambi. Wewe unafikiri ilikuwa ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kawaida Anania na Safira waseme wao wenyewe, yaani waseme wao wenyewe kwamba tutatoa, alafu baadaye wao wenyewe tena, unafikiri ni kitu cha kawaida? No. No. Hapana, sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Unafikiri ni kitu cha kawaida uwechukue marafiki zako wengi ufanye wewe ndio siku sijui birthday boy sijui mnaita wenyewe na mapombe sijui na madini na madini mmeweka hivyo mmeweka, alafu usiende kutoa shukurani kanisani kumshukuru aliyekupa neema ya kufikia hiyo siku. Wewe unadhani iko ni kitu cha kawaida? Unadhani kitu cha kawaida? Yaani umenyimwa kabisa fikra kabisa za kusema tu kwamba hata nimpelekee Mungu 5,000 nimwambie Mungu asante kwamba umenifikisha umri huu leo. Sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Lakini 5,000 ile ile unaweza kumwambia, njoo bwana, njoo tuchome nyama hapa, njoo chips hapa nini? Na hakuna shida, hakuna shida. Uko vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanapogoma kufanya kazi ya Mungu au kazi ya kanisa, huwa mara nyingi wanadhani kwamba wanamkomoa mchungaji. Labda mtu sijui kauziwa uziwa kafanya nini, lazima sifanyi. Yaani kwenye akili zao na mioyo yao wanafikiri kwamba labda namkomoa mchungaji, au kama wakina Kora kina nani tunamkomoa Musa. Lakini ukijua somo hili utajua dhambi inayofanya kazi. Hii business sio ya mchungaji wala sio ya Musa. Yaani ni swala la shetani, kwa sababu ana uadui na Mungu. Kwa hiyo anatumia makosa uliokwazwa na nini kukufanya kwamba uavet, ususe kazi ya Mungu ili Mungu asitukuzwe. Kwa hiyo wewe unavyoona unaona kama mchungaji sasa alikuwa haoni kwamba mimi ni wa muhimu, sasa atajua kwamba mimi ni wa muhimu. Sio swala la mchungaji pale. Wewe umepigwa changa la macho. Pale anayeumia ni Mungu, kwa sababu nia ya dhambi ni uadui na Mungu, sio uadui na mchungaji. Kwanza ni uadui na Mungu. Kwa hiyo watakufanya usiifanye kazi ya Mungu, unasusa, unakwenda huko kwa sababu pale yeye uadui ni dhidi ya Mungu na si mtu mwingine, si mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa kumbuka, tunajifunza mambo haya. Tunajifunza mambo haya ili sisi tukawafundishe wengine. Paulo anamwambia Timotheo, mambo haya wafundishe watu waaminifu, waaminifu wanaoweza kuwafundisha na wengine. Usikae nayo wewe mwenyewe tu, utakuwa Farisayo. Fundisha na mwingine. Tunakujenga ili wewe ukamjenge mwingine. Ndiyo kazi tuliyoachiwa, tuwafanye wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Unapokuwa kwenye biashara yako, kwa sababu hapa kanisani mara nyingi ni Jumapili na siku za semina kama hizi, lakini muda mwingine wote usipokuwa nyumbani kwako, uko kwenye eneo lako la kazi, na wewe ni Mkristo siku zote, sio Mkristo Jumapili tu.
Hata unapokuwa kwenye shughuli zako, tafuta namna ya kusema kwamba hivi hawa watu walionizunguka kwenye shughuli yangu na waingiziaje mambo ya Yesu Yesu, na waingiziaje? Wateja wanaokuja kwenye biashara yangu na waingiziaje mambo ya Yesu Yesu? Yaani mteja anakuja anaondoka, unashindwa hata kumwambia Mungu akubariki sana, unashindwa. Wakati mfumo wa dhambi umetandaa huko kila mahali, tunauona kwenye mavazi, tunaona kwenye simu, tunaona kwenye filamu, tunaona wametuwekea kila mahali mfumo wa dhambi. Sisi tunashindwa kuweka mfumo huo. Unamhudumia mteja, unashindwa kweli kumwingizia kitu chochote cha kimungu, akiondoka aseme nilikutana na mtu akaniachia mbegu. Kweli Mkristo kabisa aliyeokoka siku nzima ana kazi ya kuposti vichekesho, kaposti juu clip kama 5 vichekesho. Ameshindwa kuposti hata neno la Mungu moja. Katumia bando lake lile, ile hela yake kwa vichekesho, na haimuumi. Moyo umekufa ganzi kabisa. Moyo umekufa ganzi kabisa. Leo hii Wakristo watu wengi wako online, wako online. Wako online. Na ni lazima tuwafuate online. Hatuwezi kuwapata offline wakati sisi tuko offline, haiwezekani. Tunafanyaje sisi kuwafikia watu walio online? Tunamwachia nani Facebook? Tunamwachia nani Instagram? Tunamwachia nani TikTok? Tunawaacha tuwafanye mambo yao? Hapana. Tumia sadaka yako, peleka kitu cha kimungu kule. Unaweka status za aina gani? Za aina gani? Za aina gani? Kwa wafanya biashara nitaelewa, wanaweka kutangaza biashara, lakini kweli hata kusema Mungu basi mimi kwa mwezi au kwa wiki nitaposti angalau kwenye status yangu angalau clip moja ya kumfanya mtu aweze kukutana na wewe. Tumekosa maarifa. Tuna akili katika kutenda maovu na mabaya, lakini hatuna maarifa katika kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimekusudia Mungu akinisaidia nitawaleta wataalamu wa digital strategies. Waje hapa watoe semina. Unalisimu umenunua sijui 500,000, sijui 800,000. Unalisimu umenunua hiyo. Lakini unachotumia ni nini? Alo? Na vimeseji message na vitakataka vingine. Yani you are not mature in using your phone. You are not mature in using your phone. Ulikuwa na sababu gani ya kulinunua lisimu la 800,000 kama matumizi yako ni kupiga tu na vimessage? Kana kiswaswadu. Kana kiswaswadu. Kabisa. Kabisa, kana kiswaswadu. Lakini kuna mambo mengi ya kufanya na hizo simu kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Kristo. Yako mengi. Lakini lisimu limetumia pesa nyingi, huna chochote unachofanyia. Yani fahari ni kubeba masimu matatu matatu tu namna hii, halafu hakuna chochote. Hapana wanangu, tubadilike, tutumie hizi devices kwa ajili ya Mungu. Mungu alimuuliza Musa, una nini mkononi? Una nini mkononi? Tumia ulichonacho mkononi kwa utukufu wa Mungu. Wewe una nini mkononi? Hiyo simu kwa nini isitumike kwa utukufu wa Mungu? Kwa nini isitumike kwa utukufu wa Mungu? Ni mambo ya hovyo hovyo tu, ya hovyo hovyo tu. Hapana. Tuwe wajanja. Ni dhambi imetengeneza huo mfumo kuhakikisha kwamba wananasa kila mtu. Lakini upinzani, uadui mwingine, hiyo ya kwanza tumesema ni aversion. Lakini uadui uko tena katika namna ya tunasema opposing to God. Hii hapa ilikuwa ni aversion. Hii ya pili sasa ni opposition to God. Yani una oppose. Dhambi inapokuja inaleta uadui. Uadui unapokuja unakufanya cha kwanza Unakwepa kufanya ule wajibu wako. Cha pili, uadui unakufanya unapinga. Angalia Warumi sura ya 7 mstari wa 9 mpaka wa 14. Anasema hivi, nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri, dhambi ilihuika, nami nikafa. Nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti. Kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya, na kwa hiyo ikaniua. Basi torati ni takatifu, na ile amri ni takatifu, na ya haki na njema. Basi je, ile iliyo njema ilikuwa mauti kwangu mimi? Hasha! Bali dhambi ili ionekane kuwa dhambi hasa ilifanya mauti ndani yangu kwa njia ya ile njema, kusudi kwa ile amri dhambi izidi kuwa mbaya mno. Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni rohoni, bali mimi mtu wa mwilini nimeuzwa chini ya dhambi. Alafu angalia Wagalatia. Angalia Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17. Sura ya 5 mstari wa 17. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Ule uadui unakufanya unapinga, unashindana na mambo ya Mungu, kwamba usifanye, unayapinga mambo ya Mungu. Mwili unashindana na roho, na roho unashindana na mwili. Kwa sababu hiyo hamwezi kuyafanya mnayotaka. Uadui ukiwekwa unakufanya unapinga mambo ya Mungu. Watu wanapinga kuwepo kwa kanisa, wanapinga mikesha isifanyike, wanapinga kwa sababu gani? Kwa sababu dhambi imewatengenezea uadui. Uadui unawafanya wanapinga kila kitu kinachomhusu Mungu. Kila kitu kinachomhusu Mungu wanakipinga. Ndio maana unaweza ukaona hapa, kila unapotaka, umekaa pale nyumbani unataka kuchukua Biblia usome neno la Mungu, lakini kuna uadui unakupinga, unakwambia a, huu ni filamu. Kwa hiyo utapiga filamu masaa 3, hakuna neno la Mungu, unalala. Kesho hivyo hivyo. Ukitaka uchukue Biblia usome, inapinga. Inakwambia a, huu muda wa filamu. Uadui unakufanya una oppose, unapinga. Na ndio maana kwenye hiyo Warumi sura ya 7 na mstari wa 23. Warumi sura ya 7 na mstari wa 23 anasema, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Vita, unafanywa mateka ili uweze kupinga kila kinachohusiana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifungua kwenye Yakobo 4:1, Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Nilikwambia jana, mfumo wa dhambi umekwenda umeconnect mawazo, nia, fikra, maneno na viungo. Kwa hiyo sheria ya dhambi inapokutawala, manake inasukuma kiungo chako. Kama ni mdomo, unakwambia sasa nenda kanywe pombe, nenda kanywe pombe, nenda kwenye pombe. Kwa hiyo utajikuta wewe mwenyewe unatoka kwa hiari yako unaenda kunywa pombe. Takwambia mtukane huyo, mtukane huyo, mtukane huyo, mtukane huyo, mtukane huyo. Kwa hiyo wewe mwenyewe kwa kiungo chako unamtukana. Sheria ya dhambi inaoperate kupitia viungo vyako. Ukiangalia kwenye Petro wa kwanza Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 2 mstari wa 11 anasema, wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Tamaa za mwili zipinganazo na roho, ziepukeni, kwa sababu ni upinzani. Ule uadui unatufanya tunapinga kila kitu kinachohusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii ni dhambi, na kama tulivyosema kwamba dhambi ni mfumo. Kwa nini ni mfumo? Kwa sababu dhambi inatawala. Serikali inatawala. Serikali ni mfumo, na ili itawale inatumia sheria. Ndiyo maana sheria ya dhambi ndiyo inafanya nini? Inatutawala. Sifa mojawapo ya sheria ni kukutawala na kukufanya utende kama inavyotaka. Ndio maana nilikwambia na narudia tena, utahangaika sana kumwambia mmeo, sijui mkeo kama umefanya hivi, kata hiyo kiungo, utaondoa, utamaliza viungo vyako vyote. Mtoto sijui kaiba nini, unachoma mikono. Swala ni operational principle. Imekuwa connected kwenye mawazo, kwenye fikra, kwenye nini, kwenye nini, kwenye viungo hivyo titi, ikaenda kwenye simu, akaweka kwenye mavazi, akaweka kwenye mifumo ya elimu, kwa maana kwamba kila utakakogusa lazima kuna kitu kitakushtua kwa habari ya dhambi, kwamba unatakiwa. Ukimwangalia mtu tu alivyovaa inakwambia dhambi. Kwa hiyo kiungo kimojawapo kinakwambia hey. Ukiangalia filamu unaona kule mambo ya mapenzi mapenzi, wewe uambia hey. Ukienda sijui kwenye simu unakuta lidada tu limerushwa hapo liko uchi wala hata hukutegemea, limekuja tu hapo inakwambia hey, umeona Kwa hiyo ni mfumo. Dhambi ni mfumo. Dhambi ni zaidi tu, ni zaidi ya kumuona mtu kwamba sijui kazini, ni mfumo ambao umewekwa strategically. Na mfumo lazima uondolewe kwa mfumo. Ukishughulikia tu haya nje bado. Lakini ukishughulikia mfumo, hata lidada lianguke hapo kwenye simu na lipicha ngwe liko uchi, yani usumbuki, kwa sababu mfumo ule ushaharibiwa. Kuna mfumo mwingine. Kuna mfumo mwingine tutazungumza siku ya kesho. Kuna mfumo mwingine. Sasa Wakristo wengi tuna miss ku strengthen, kufanya huo mfumo ukae vizuri ndani yetu. Kwa sababu hiyo, ukiona mwanamke kavaa kimini tu unaanza kutetemeka, kutetemeka. Wewe bado una mfumo ule wa nini? Mfumo wa dhambi unakutawala. Ukiona tu mwanaume sijui kavaa nini kaonyesha likifua namna hii, basi unasema hey, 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 unaanza kuhangaika. Wewe bado shughulikia mfumo. Shughulikia mfumo. Wakati niko mahali fulani, kanisa hilo lilikuwa kanisa wenyewe walikuwa naliona ni la kisasa. Watu wa kila type wako pale. Wanakuja wadada vinguo viko humu. Kwa hiyo atakaa pale mbele na mchungaji huko huko unahubiri, hivyo vinguo viko namna hiyo. Sasa tulikuwa tukiwaalika wachungaji wanaotoka huko huko vijijini, wakija pale wanashindwa kuvumilia. Yaani alipanga mahubiri yake anageuza namna hii, anaanza kupiga mavazi. Watu sijui wanavaa, watu lakini sisi wenyewe tuliokuwa pale, yani mifumo imesha, yani usumbuki. Yani unaangalia, unapiga zako neno, una promotion namna unakwenda zako, unakwenda zako. Hakuna, yani usumbuki. Sasa kwa kusema hivyo, sisemi kwamba watu ndio wavae namna hiyo. Ninachosemea ni kwamba mfumo ukishakaa vizuri huku ndani, mfumo ule sheria ya roho wa uzima ambayo nitaizungumzia kesho, ikishakaa huku ndani inatembea kwenye viungo vyako vyote. Hakuna kiungo kitakachotii sheria ya dhambi, kwa sababu sheria ya roho wa uzima Inakuwa imekuweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa nini Wakristo tunahangaishwa leo? Tunahangaishwa kwa sababu gani? Kwa sababu tunahangaishwa na dhambi, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima haipo. Kama sheria ya Roho wa uzima, mfumo wa sheria ya Roho wa uzima umekaa ndani namna hii, mfumo wa sheria ya dhambi hauwezi kupata nafasi. Ukiona mfumo wa sheria ya dhambi umepata nafasi, mfumo wa sheria ya uzima hauwezi ukafanya kazi. Mifumo miwili haiwezi kufanya kazi pamoja. Lazima mmoja uondoe mfumo mwingine, lazima. Lazima. Ndio maana Petro anasema hawa jamaa huko mtaani wanatushangaa kwa nini sisi hatukimbilii maovu kama wao wanavyokimbilia. Yaani wanatuona wa ajabu. Kwa nini hatukimbilii ulevi? Kwa nini hatukimbilii zinaa? Kwa nini hatukimbilii mambo machafu wanayokimbilia wao? Swala ni mfumo. Mfumo. Sisi mfumo wetu umebadilishwa. Tuna mfumo wa sheria ya Roho wa uzima ndio inayofanya kazi, ambao umetuweka huru mbali na mfumo wa sheria ya dhambi na mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiwa unaomba kwa elimu ya namna hii, ni kumwambia Roho Mtakatifu, niimarishie mfumo huu wa sheria yako ya roho ya uzima. Niifurahie sheria yako katika utu wangu wa ndani. Manake mfumo wa sheria ya uzima ukishakuwa umetawala, manake mimi nimejiweka chini ya sheria ya uzima. Na anasema kwamba tutakayemtii huyo ndio anakuwa mtawala wetu. Kwa hiyo sisi tunaitii sheria ya Roho wa uzima. Yeye ndio atasema mkono usifanye hiki, mkono usipige, mdomo usitukane, sijui jicho usifanye nini. Yeye ndio atatutawala kwa sababu utakuwa ni mfumo. Wakati watu wana value sana, wanaona kuangalia filamu ndio kitu cha thamani. Sisemi ni vibaya, endelea. Lakini wewe mfumo unakwambia leo hujasoma Biblia, soma kwanza angalau chapter 1. Mfumo. Ukiona hilo hakuna, mfumo una matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Labda nasikia nikwambie hii inanijia tu sasa hivi. Ukiangalia kwenye Yohana sura ya 8 kuanzia ule mstari wa 32 pa kwenda mpaka wa 47 kule 50. Yesu anakutana na Wayahudi waliomwamini. Alafu anawaambia mkikaa kwenye neno langu mkiniamini, mtakuwa huru, na mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Jamaa wakang'aka kwamba sisi hatujawahi kuwa watumwa hata siku moja, unatuambiaje mambo? Yesu akawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Manake kila atendaye dhambi anatawaliwa na mfumo wa sheria ya dhambi. Wakawa wanasema sisi ni uzao wa Ibrahim. Nani akasema, najua kwamba ninyi ni uzao wa Ibrahim, lakini Ibrahim hakutenda haya mnayotenda ninyi. Mbona ninyi mnataka kuniua? Ibrahim hakutenda haya. Manake ni uzao wa Ibrahim sawa, lakini mfumo unaowatawala sio wa Kiibrahim, sio wa Kiibrahim. Alafu anakuja anawaambia ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Maana yake mfumo unaowatawala ni wa Ibilisi. Ndio maana hamwezi kutenda yale ya Ibrahim, mnatenda ya Ibilisi. Shida ni nini? Ni mfumo. Kwa nini leo watu wako kanisani wanasema wameokoka? Wameokoka, ni uzao wa Ibrahim, lakini wanayoyafanya hayaambatani na wokovu wao, hayaambatani na baba yetu Ibrahim. Shida ni nini? Ni mfumo unaowatawala. Nitakueleza vizuri kesho. Ndio maana nawaambia, ndio maana ninyi hamwezi mkalipokea neno langu, hamwezi, kwa sababu mfumo wa dhambi unakataa. Mfumo wa dhambi unakataa kupokea neno. Lakini mngelipokea neno langu, manake mngekuwa mmepokea system nyingine, mngekuwa mmepokea mfumo mwingine, mngeweza kutenda yale ambayo Ibrahim alikuwa anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Basi Mungu atubariki sote leo katika siku yetu ya 4 ya Ya kufunga kwetu na semina yetu, na kesho mtu wa Mungu usikose, tunapomalizia kwa ushindi kabisa. Kwa ushindi. Yaani ni kama kwenye hili somo langu nimefika nusu, bado yako mambo mengi kwa habari ya dhambi. Tujafika kokote. Lakini tunamshukuru Mungu kwa hiki kipande cha siku 5 ambacho ametupa kwa habari ya dhambi. Glory be to God.
Amina.
Naamini kabisa kuna sehemu Mungu ametusogeza. Tulivyokuwa tunaiona dhambi sivyo ambavyo leo tunaiona. Na kwa sababu hiyo neema ya Mungu itakuwa inafanya kazi ndani ya ufahamu ambao Mungu ametupa kwa habari ya dhambi. Unaweza ukafikiri tu kwamba unaijua dhambi. Unaweza ukafikiri tu kwamba unajua dhambi inavyofanya kazi, lakini nakwambia bado hatujui. Tunamhitaji Mungu sana atuelimishe vile dhambi inavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Ninakushukuru e Bwana kwa ajili ya siku njema hii ya leo. Asante kwa neema ambayo Bwana umenipa ya kulihubiri na kulifundisha neno lako kwa mamlaka na nguvu za Roho wako Mtakatifu. Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu, tunakusihi katika jina la Yesu Kristo, tupe neema e Bwana mabwana ya kushughulikia e mfalme wa falme kwa damu ya Yesu mfumo wa dhambi e Bwana, na kujiimarisha Baba Mtakatifu katika mfumo e Bwana mabwana wa sheria ya uzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Endelea kutupa chuki dhidi ya dhambi e Bwana, endelea kutupa ufahamu namna dhambi inavyofanya kazi ili tupate kuishinda e Bwana, maana ulimwambia Kaini, ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea, inakutamani, lakini unapaswa uishinde. Baba, tunapaswa kushinda dhambi kwenye utumishi wetu, tunapaswa kushinda dhambi kwenye ndoa zetu, tunapaswa kushinda dhambi kwenye maisha yetu ya ujana, tunapaswa kushinda dhambi kwenye ofisi zetu, tunapaswa kushinda dhambi makazini mwetu, tunapaswa kushinda dhambi e Bwana. Tunakushukuru Mungu utupae kushinda katika Kristo Yesu e Bwana, maana sio kwa nguvu wala kwa uweza, bali kwa Roho wako, asema Bwana wa majeshi. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako e Bwana. Neema ile iwaokoayo wanadamu imefunuliwa e Bwana, nayo inatufundisha kukataa ubaya wa kila namna na tamaa za kidunia. Asante kwa uaminifu wako, kwa sababu neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo, sheria ilikuja kwa mkono wa Musa. Baba, tunakushukuru kwa neema yako ambayo inatufundisha na kutupa nguvu ya kusema hapana kwa dhambi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Bwana awabariki.